Kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania inayomaanisha aliyepo. Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni jina la mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashi, likimaanisha mkombozi wa wana wa Israeli pamoja na dhambi zao. Na wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli kwa hapa Afrika ni mnaowaita Wabantu. Wabantu ndio watoto wa Yakobo. Na kwa dunia ya magharibi, nikimaanisha Amerika ya Kusini na Kaskazini, ni mnaowaita African America, kwa sababu wale walichukuliwa kutoka kwa jamii ya Wabantu hapa Afrika wakapelekwa kutumikia utumwa huko Amerika. Kwa hiyo kuna Africa America, kuna wale tunawaita Wahindi wekundu, alafu kuna Latinos ambao wanapatikana Puerto Rico na Central America na South America. Alafu kuna pia Hispanic ambao ni wa Mexico, kuna Seminole Indians ambao wanapatikana kwa wingi Florida, kuna Haitian na Seminole Indians. Hao ndio makabila 12 ya Israeli kwa hivi leo, na wengine waliotawanyika kwa mfano mashariki ya mbali kama Australia, Japani, China, Urusi, Mashariki ya Kati, kwenye nchi za Kiarabu. Kwa hiyo tumesambaa katika pande kune za dunia kuwatumikia maadui zetu, kwa sababu tulivunja agano letu na Mungu alilotupa kupitia mtumishi wake Musa pale mlima Sinai. Unaona. Kwa hiyo somo la leo tutaenda kuangalia hizi sikukuu mbalimbali ambazo unasherehekea bila kujua zimetokana na nini. Kwa mfano kama Krismasi, ukienda ukaangalia Yesu, Mariamu alikuwa na ujauzito ilikuwa ni mwezi wa sita. Kwa hiyo kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 ni miezi 6 tu. Na Yesu hakuzaliwa njiti. Unaona. Kwa hiyo hizo ni sikukuu tu ambazo mataifa wameziingiza, kwa sababu baada ya taifa la Israeli kuanguka, hawa mataifa wakawa wanatutawala. Kwa hiyo wakatumia Biblia kututawala, na wao walikuwa wana sikukuu zao. Kwa mfano kama hii Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 walikuwa wanasherehekea Mungu Jua. Unaona, wanasherehekea Mungu Jua ambaye anawakilishwa na Nimrod. Ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, kipindi cha mnara wa Babeli, Nimrod, unaona alikuwa anatawala Babeli kipindi hicho. Kwa hiyo haya mambo ya Krismasi kipindi hicho ilikuwa inaitwa kwa jina jingine, sasa hivi mnaita Christmas. Kwa hiyo kila taifa likitawala wanakuja tu wanasherehekea sikukuu zile zile, sema wanabadilisha tu majina. Sasa hivi tunaita Christmas, zamani walikuwa wanaita Winter Solstice. Ukienda huko nyuma walikuwa wanasherehekea hiyo siku kama wanasherehekea huyu Mungu Jua, kwa sababu Mungu Jua wanaamini ni Mungu Jua na Mungu wa urutubishaji. Na ndio maana kwenye Wakristo mnasali Sunday ambayo kwa Kiswahili ni siku ya jua, Jumapili. Unaona, ukienda kwa Waislamu nao kwenye misikiti unaona kuna mbalamwezi, afu katikati kuna nyota. Ile mbalamwezi inawakilisha Mungu wa urutubishaji. Kwa hiyo Wakristo wanaabudu jua, Waislamu wanaabudu mwezi, na vyote hivi vinaenda Babeli. Na huyo Mungu wa Babeli alikuwa anaitwa Dagon. Kwa mfano kama ukienda hata kwa kanisa Katoliki, lile kofia papa analovaa huyu Dagon alikuwa ni kinyago na kilikuwa kinavalishwa hilo hilo kofia la papa, na ile misalaba ya papa anao, hii misalaba inaenda pia Babeli huko. Unaona hii misalaba hii inaenda Babeli, ilikuwepo Misri. Huu utatu mtakatifu unaenda pia Babeli. Kwa hiyo hizi tamaduni za mataifa, unaona hizi zinaitwa tamaduni ambazo sisi wana wa Israeli hatutakiwi kusherehekea. Hii ni kitabu cha Amos 5 mstari wa 21, anakuambia I hate, I despise your feast day, kwamba Mungu anachukia sikukuu zetu, kwa sababu kwenye kitabu cha Amosi, Amosi alikuwa hususani Ametumwa kwa wana wa Israeli wa ufalme wa kaskazini. Unaona? Kwa hiyo wale wana wa Israeli wa ufalme wa kaskazini wao walitoka kwenye agano mapema, wakaanza kuabudu Ashera, wakaanza kuabudu Baali. Kwa hiyo wakawa wanaabudu na hizi sikukuu za mataifa. Ndio maana Mungu anasema, "I hate and despise your feast day. I will not smell in your solemn assembly. Though you offer me burnt offering and your meat offering, I will not accept them, neither will I regard the peace offering of your fat beast. Take thou away from me the noise of thy song, for I will not hear the melody of thy viol." Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo, na tunapoenda kwenye mwaka unaokuja kutakuwa na hukumu nyingi sana. Mungu ataanza kuhukumu, ataanza kuhukumu moja kwa moja. Unaona? Ngoja niangalie kitu hapa. Niangalie kitu hapa. Hii ni Ezekieli 5:7 nakwambia, basi kwa hiyo Bwana Mungu ambaye ni Yahweh Hashem Yahshua asema hivi, kwa sababu nyinyi mmefanya ghasia kuliko mataifa wazungukao ninyi. Kwa hiyo wana wa Israeli tulipoanguka kutoka kwenye agano, tukaanza kufanya ghasia kuliko mataifa wanaotuzunguka. Unaona, wala hamkuzishika hukumu zangu, wala hamkutenda kama kawaida za hamkutenda kama kawaida za mataifa wazungukao. Basi Bwana Mungu asema hivi, angalia, mimi nami mimi ni juu yako, nami nitafanya hukumu kati yako machoni pa mataifa. Kwa hiyo Mungu akatuhukumu machoni pa mataifa, akatusambaza kwa mataifa, wale wale ambao tulifuata tamaduni zao, wale wale ambao tunaabudu sikukuu zao, wale wale ambao tunaabudu miungu yao. Kwa mfano kama huyo Mungu Dagon, tunaabudu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu wa Kigiriki. Unaona, Christus, ndio unapata hilo neno Christus, kinatoka ndio unapata hilo neno Kristo. Unaona? Kwa hiyo Mungu akatusambaza huko kutuaibisha, tukawa tunaabudu miungu mingine ambayo baba zetu hawakuijua. Baba zetu hawakuwa kwenye Ukristo, baba zetu hawakuwa kwenye Uislamu. Napoongelea baba zetu siongelee wakina Mkwawa hapa na wakina Kinjikitile Ngwale, naongelea Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Unaona? Na babu zetu kama kina Musa, au ndio babu zetu wa kweli. Nami nitakutendea nisiyoyatenda zamani, wala sitafanya tena mambo kama hayo kwa sababu ya machukizo yako. Kwa hiyo ndio maana tunawatumikia mataifa. Ndio maana mataifa wanakuja kuchukua rasilimali zetu hapa. Hatuna nguvu hata ya kuwazuia kwa sababu tulienenda kinyume na agano ambalo tuliingia na Mungu. Unaona? Kwa hiyo Mungu ametushushia viboko. Unaona? Anakwambia hii ni Kumbukumbu la Torati 28:6, anakwambia Bwana Yahweh Hashem Yahshua atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema sisi bwana hatukuwa na Ukristo wala hatukuwa na Biblia. Of course hapa imeandikwa tutatumikia miti na mawe. Ni wakina nani hapa duniani walikuwa wanaabudu milima? Wanaabudu mlima Kawetele, wanaabudu mlima Udzungwa, wanaabudu mlima Kilimanjaro. Mpaka leo kule Kenya Wakikuyu wanaabudu mlima Kenya, Mount Kenya. Unaona? Wanasema Mungu yuko pale. Tukaletewa tena Biblia. Biblia kilikuwa ni kitabu chetu, lakini tulikipoteza kwa sababu wakati tunakimbia Yerusalemu hatukuondoka kama watu tunaosafiri, tuliondoka kwa kukimbia manyanyaso ya Warumi. Hiyo tunaenda kwenye mwaka 70 AD. Yerusalemu ilipovamiwa na Warumi tulikimbilia Afrika. Kwa hiyo hatukubeba taarifa zozote, hatukubeba zile nyaraka, kwa mfano chuo cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii nani. Kwa hiyo wale Warumi ambao ndio wazungu sasa wakabaki na zile nyaraka, ndio wanazo mpaka leo. Kwa hiyo tulipokuja hapa Afrika baada ya miaka kama 2000 hivi, unaona, tukawa tumepoteza ile connection na Mungu wetu. Vile vizazi na vizazi na vizazi vinavyozaliwa tukawa tumepoteza lugha, tumepoteza kila kitu.
Kwa tukawa hatujijui sisi ni wakina nani. Imeandikwa tena hiyo kwenye Biblia kwamba tutakuwa hatujijui sisi ni kina nani. Ndio hiyo inaenda kwenye bonde la mifupa mikavu. Kwa hiyo utoke huko kwenye hizi sikukuu, sijui mwaka mpya, Krismasi, nini na nini, urudi kwenye sikukuu za kweli ambazo zimeandikwa kwenye Biblia, Pasaka. Kuna tofauti kati ya Easter na Pasaka. Easter ni unaabudu Mungu anaitwa Ishtar. Sisi kwenye Biblia hatukuwa na Pasaka. Pasaka imetajwa mara nani hatu, kwenye Biblia, samahani, kwenye Biblia hatukuwa na Easter, na Easter. Tulikuwa na Pasaka. Hiyo Easter ilikuwa ni sikukuu ya Warumi. Kwa hiyo tulivyokuja kuanguka kama taifa, wakawa wameiweka ikawa inaenda pamoja. Ile siku ya Pasaka ilikuwa inaangukia na Easter. Inaitwa Passover, sio Easter. Na hilo neno linaonekana mara ya kwanza kwenye Matendo ya Mitume. Kwa hiyo wale waliotafsiri Biblia, tunaenda kwenye lost in, kitu tunaita lost in translation. Baada ya kuweka Pasaka wakaweka Easter. Hicho kitu kwenye Biblia hakikuwepo. Kwa hiyo nitasema shalom, ambayo inamaanisha amani iwe kwako. Tukutane kwenye somo jingine.